Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Ukiona hizi ishara saba, jua Mungu anataka usitishe mahusiano hayo. Inawezekana upo kwenye mahusiano ya uchumba, lakini kumbe inawezekana Mungu hahitaji yale mahusiano yaendelee. Au upo kwenye mahusiano ya kibiashara, ya kimaisha na watu fulani, lakini Mungu hahitaji yale mahusiano yaendelee. Kwa ukiona haya mambo saba, jua Mungu hahitaji uwe kwenye mahusiano hayo. Kusoma kitabu cha Warumi 10:17 anakuambia, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 47, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambia hivi kwamba yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Kwa hiyo sasa ukiona haya mambo saba, jua Mungu anahitaji uwe usitishe hayo mahusiano na huyo mtu. Cha kwanza, unashangaa unaona ndoto ya kishetani ukiwa naye. Ulishawahi kuona wewe kila wakati ukiwa na huyo mtu ndotoni ni mambo mabaya ya kutisha ya kushangaza yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho? Ukiona hivyo, ina maana kwenye ulimwengu wa mwili kuna kitu kinafanyika au huyo mtu anafanya ili akuumize, japo wewe hujui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa unachotakiwa ni kuhakikisha hayo mahusiano, kama ni ubia wa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma au chumba, sitisha haraka, kwa sababu Mungu anakuwa anakuonesha huyo mtu si sahihi. Lakini ndoto ya kitu cha pili, unashangaa Mungu ataruhusu maisha yako kushuka, au kushuku ukiwa naye. Nikiwa na maana gani? Unashangaa kila unachokifanya hakifanikiwi, kila unachojaribu kugusa hakileti matokeo, hususan ukiwa na mtu fulani. Ukiona mtu huyo uko naye, aidha ni kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mahusiano ya ndoa au chochote kile, lakini kila unachokifanya hakisongi mbele, hakipigi hatua na hupati matokeo yoyote, jua hapo Mungu anakuonesha kwamba huyo mtu uliye naye, aidha kwenye uchumba au kwenye ubia wa kibiashara au chochote kile mnachokifanya, si mtu sahihi na Mungu hajampa kibali mbele yako. Tatu, unashangaa Mungu atawatumia wengine kukuonya, ila kupitia ndotoni au kupitia kawaida juu ya mtu huyo. Ulishawahi kuona upo ndotoni na mtu fulani anakuja anakuonya juu ya mtu fulani? Au unashangaa kwenye ulimwengu wa kawaida watu wengi, si mmoja si wawili, na si kusema labda wana wivu na wewe, ila wanakuonya juu ya mtu fulani. Ukiona hivyo usichukulie poa, chunguza, jiridhishe na usije ukaendelea na mahusiano hayo, sababu Mungu huwa anawatumia watu, anawatumia watu kama malaika wa kukusaidia, aidha ni ndotoni au kwenye ulimwengu wa mwili. Nne, unashangaa unajiona sawa kuishi kwenye dhambi. Ulishawahi kuona mtu fulani umempata, aidha ni mchumba, lakini uko tayari ushiriki tendo la ndoa na unaona it's okay. Uko tayari mfanye vitu ambavyo havimpendezi Mungu, unaona it's okay. Au upo kwenye mahusiano na watu, labda marafiki au ndugu jamaa fulani fulani au watu wa bia fulani fulani, na mnafanya vitu vya kumkufuru Mungu, lakini you see it as okay. Labda ni marafiki wanakushauri kwenda kunywa pombe, kuangalia picha za uchi au kufanya vitu visivyompendeza Mungu, lakini unaona it's okay. Ukiona unaishi maisha ya dhambi kwa sababu ukiwa na watu fulani, jua Mungu hao watu hajawaleta yeye. Anachohitaji hao watu waondoe haraka, kwa sababu wanakutenga na uso wa Mungu. Tano, roho yako unataka iondoke, ila mwili wako unakataa. Ulishawahi kuona upo kwenye mahusiano, aidha ni ya uchumba au ni mahusiano ya kiurafiki au ni mahusiano yoyote ya kikazi au kibiashara au kihuduma na watu fulani, na unashangaa vitu wanavyokufanyia, au moyo wako unakwambia mtu fulani aondoke, au mtu fulani umwachilie, au mtu fulani asibaki kwenye maisha yako, lakini wewe umekuwa ni mtu ambaye hutaki kuachilia. Roho inataka lakini mwili umekataa kabisa. Ukiona hivyo, ina maana Mungu anahitaji uchukue hatua, kwa sababu Mungu huwa anadili na roho, lakini shetani anadili na mwili. Na Mungu yeye akishaongea na wewe rohoni ukashindwa kusikia, basi shetani anapata nguvu kwenye mwili na kuja kukutendea ubaya kwenye maisha yako.
Lakini ndo kitu cha sita, kila mara unajaribu kumbadilisha lakini anashindikana. Ushawahi kuona kwenye maisha, upo kwenye mahusiano na mtu, labda ni ya uchumba au ni kwenye biashara au ni kwenye kazi au ni kwenye urafiki, ana tabia mbaya au ana tabia ambazo hazifai mbele ya Mungu. Unajaribu kumshauri, unajaribu kumbadilisha, lakini hapana, habadiliki, hayuko tayari kukusikiliza, hayuko tayari kubadilika. Ukiona hivyo, ina maana unalazimisha yale mahusiano ambayo itakuja kukukosti baadaye. Lakini saba na mwisho, unashangaa Mungu anamuondoa au anawaondoa, ila wewe bado unawashikilia. Ushawahi kuona kwenye safari yako ya maisha kuna watu Mungu kabisa amewaondoa kwenye maisha yako, labda alikuwa ni mfanyakazi wako, labda alikuwa ni mchumba wako, labda alikuwa ni mfanyabiashara mwenzako, au alikuwa ni mtu wako wa karibu. Mungu kweli amemuondoa. Kuna vitu vimefanyika mpaka ukamweka mbali, lakini wewe hutaki kumwachilia. Uko tayari upambane arudi kwenye maisha yako, uko tayari ufanye chochote kile. Kwa mfano, ni ex wako, ni mchumba wako, alikuwa ni mpenzi wako, mnataka kuoana, lakini hataki kuoa, na unashangaa mnaachana, lakini baadaye wewe unang'ang'ania, unang'ang'ania, unang'ang'ania. Ukiona hivyo, jua Mungu hataki, ila wewe unalazimisha. Kwa hiyo majanga yatakuja kukutokea baadaye. Unapoona haya mambo saba, ni ishara za Mungu kukuonya juu ya mahusiano fulani, na uyaachilie na ujitenge nayo. Ila ukishindwa kusikiliza sauti ya Mungu, basi jua majanga makubwa yatatokea kwenye maisha yako. Nataka nikuulize, ni mara ngapi sauti ya kukuonya juu ya watu fulani au kuachana na watu fulani ilikuja, lakini kwa sababu ya wewe hutaki kuachilia, baadaye wale watu uliowashikilia walikuja kufanya madhara makubwa kwenye maisha yako. Leo nataka nikwambie, chukua hatua. Mungu anataka kuokoe. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.